Mbinguni, alafu mbingu ya saba, ya sita, ya tano, ya nne, ya tatu, ya pili, ya kwanza. Alafu hapa ni juu ya nchi, juu ya nchi. Hapa mbingu ya kwanza ni Yohana ngapi? Mbingu ya saba ni Yohana ngapi? 14:21 ngapi? 23, si sawa? Alafu hapa ni Ibrania 11 ngapi? 6. Alafu hapa ni Efeso ngapi? 1:18, sawa? Alafu hapa ni Mathayo 16 ngapi? 17. Hapa ni udhihirisho lakini wa mwana, sawa? Ndivyo tulivyokuwa bado hapa.
Imekuwa.
Alafu hapa ni imani ya nani? Imani ya mwana au kumpendeza nani? Mwana. Kupendeza mwana. Hapa ni ufunuo wa mwana, sawa? Ufunuo wa mwana. Oh, hapa ni ufahamu wa mwana. Number 5. Ufahamu wa mwana. Ufahamu wa mwana. Namba 4 ndio ufunuo wa mwana, si ndio? Ufunuo wa mwana. Namba 3 ni nini? Uvuvio wa mwana, sawa? Uvuvio wa mwana. Alafu uvuvio ni Samueli wa kwanza ngapi hiyo? 10:13, si ndio? Alafu hapa ni Kolosai 3:1 mpaka 2. Haya, kutafakari mwana. Alafu hapa ni Warumi 10:17. Kusikia habari za mwana. Hapa ndio andiko mwana zungushia namna hiyo. Mkono gani huo? Wa kuume, si ndio? Haya, sasa hapa ni baba ambaye anakuja na Petro wangapi? Petro wa pili 3:10 mpaka ngapi? 14. Alafu katika Isaya anasema amekuja, Isaya 34 mstari wa 4 mpaka wa 5, amekuja kukunja mbingu kama nini?
Karatasi.
Malizia kukunja
Karatasi.
mbingu kama karatasi. Alafu hapo ni juu ya nchi. Kuna akina nani hapo? Zaburi 16:3, kuna akina nani hapo? Sasa kuna njia, naomba nisomee Mika 1:2 mpaka 4. Sawa. Alafu leo lango la 23 Kisleu mwaka wa 6 tunavunja kiti cha kumhukumu nani?
Kumhukumu Mungu kwa sadaka. Sasa manake aje juu ya nchi Kwa kutumia nini? Pana kiti hapo. Kwa hiyo ametoka huku amekuja juu ya nini? Ya nchi. Kwa hiyo waovu wote waliokuwa hapa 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 hapo wote wamemfuatilia kuungana na waliokuwa juu ya nchi kuhakikisha kwamba afanyeje? Hakai. Kwa hiyo tunachofanya sisi tunavunja nini? Kiti cha kumhukumu yeye. Kwa nini? Kwa sadaka, ili atulie, akae kwa amani. Hamjaitika vizuri, nataka jamani, mmeelewa? Lakini na wewe nataka sasa ufaidi wokovu wake sasa. Amekuja na nini jamani? Wokovu. Pia ni andika hapa vizuri, wokovu wa Baba. Zaburi gani hiyo? 98:1-2. Halafu okay, tutamalizia baadaye hiyo. Nataka kwanza, umeelewa? Huu mchoro umeuelewa? Naandika kitabu kinaitwa Kusudi la Mungu Limetimia, ndio nitaweka ile wanaita back cover notes. Hebu nisomee kwanza ile ya hapa Mika 1:2-4.
Imekuwa
Usikia anavyokuja na mstari huu.
ninasoma Mika sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka ule wa 4 kama ilivyofunuliwa. Sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikiliza e dunia na vyote vilivyomo. Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahali pake,
Akitoka wapi? Anafanyaje? Amekuja.
naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka.
Umesikia? Atafanyaje? Anashuka. Ameshakuja.
Na hiyo milima itayeyuka chini yake, nayo mabonde yatapasuliwa, kama vile na iliyo mbele ya moto, kama maji yaliyomwagika tena kuteremka gengeni.
Umesikia hiyo? Umeamini sasa? Kidogo kidogo, lakini maana yake sauti yako kama haitokei vizuri. Inabidi muamini jamani. Unajua hakuna kitu ambacho, nitumie lugha ya kuandika, hakuna kitu hakijaandikwa, ila tu ujue kiko wapi na majira. Sasa huu ndio mchoro. Nataka kumshukuru Mungu kwamba sasa majira hiyo imefanyaje? Imefika. Yuko juu ya nchi na sasa hivi tunavunja kiti cha kumhukumu yeye. Ndio ameshakuja sasa. Na kila kilichokuwa kinamzuia kinafutika mara moja.